But guys, wacha niwaambie kitu moja. Hata kama mtu ni mtu wa kupayuka, kuna vitu mtu hata atakuja ati awaambie napitia hii napitia hii. Kanyari ni kama amekuwa akipitia lot. Si mmesikia watu walikuwa wanadhani like Kanyari apiganiange watoto wake, but for now mmejionea hata yeye amekuwa akifightia watoto wake, but hata akifight hakuna results. Mmesikia akisema. And sasa mulisikia kwa ile nini ile juzi alikuwa church akasema nini? Akasema sasa ile time Mama Sky alikuwa why like huyu mtoto angeruhusiwa kwenda live hizi, anaenda ovyo ovyo vile anajisikia kwa address watu, na ni kweli. Wacha niwaambie kitu moja, kama wewe ni mzazi ama wewe kama siku moja unataka kuwa mzazi, ombanga Mungu, just ombanga tu Mungu akuweke maisha marefu, uone watoto wako wakigrow, wakisoma, wakikuwa watu wazima, wakipata wajukuu, cause hakuna mtu ana like saa hii hakuna mtu anafurahia vile huyu mtoto anaendelea. Like mamake ile wakati alikuwa live alikuwa na mold huyu mtoto, alikuwa anamfunza like discipline and all that, but now that the mom is not there, hakuna mtu wa kuingia kwa ile gap ya mama. See now tumeshinda tukisema oh, sijui familia iko hivi na hivi, kumbe familia iliblokiwa na huyu Tash, na sisi wenyewe tunashinda kublame familia eti imekataa kukujia watoto, yet Tash mwenyewe ndio ana block familia na anatumia mtoto kusema kuwa oh, familia wapigiangi simu hawajuliangi hali, hata marafiki walienda. This guy anajaribu kutumia huyu mtoto kuharibu relationship katikati ya watoto na familia, katikati ya marafiki na watoto, upata kuna mtu anaweza communicate na wao. Guys, nataka tu mniende mtu mniambie before 10th November ya 2025 uniletee any video ama any live TikTok video ya Sky Victor ile time mamake alikuwa live akiaddress watu ama tu akiwa live, hata kama address watu, just go muilete hapa kama evidence tuione, hata sisi tunataka kushuhudia. Huyu mtoto ameharibika, huyu mtoto ameisha, na wale watu pia mnamsupport like ati zile vitu anafanya, oh let her speak. Hakuna kitu inaitwa speak pale, like huyu mtoto anaishi anaharibika kabisa, ameanza kubeba vitu zenye si za miaka yake, eh? At 13 unakaa chini una address watu wako 40. Mtu wako 40 unakaa chini unamuaddress hata hii kitu inapea Kanyari stress mingi mingi sana, na ndio maana unasikia akisema that hata kubali maneno, hata kubali hii maneno. Tash amekuja kumharibia watoto wake, na akimrudishia atamrudishia wakiwa wameisha, na that time hakutakuwa na any kitu, yani utakuwa unaweza wafanyia anything because washakoma. Mimi ninataka niwaambie hivi, like kwa our mother tongue tunasemanga like ukikosa like kunja ile mti ikiwa fresh, ikisha kauka la, yani ikauka ile softness iishe, hauwezi tena ukaibend, na hivyo ndio itaishi ikiwa hivyo straight, because ulikataa kuibend ikiwa fresh after umekata, unaona? So mtoto akikosa kumoldiwa saa hii, kuonyeshwa hivi na hivi na hivi, now that the mama yuko, usidhani tena atakuwa tu akiwa hivyo. Kichwa ngumu, kitu ya kwanza, lack of respect, zile vitu mamake alikuwa amemfunza zikuwa zote zimeisha. Na hii itakujia wapi? Huyu Tash, kumbuka huyu Tash haizi kuwa tuseme haizi kuwa mstrict kwa huyu mtoto. Na wacha niwaambie kitu moja, kitu inafanyanga hao watoto wasiende kwa Kanyari, na nimekuja kuijua leo, si kitu ingine. Wanajua wakienda pale kwa Kanyari, Kanyari ni baba yao, Kanyari ni mzaa, Kanyari amewazaa, na lazima watafuata zile rules kama mzazi zenye anaweza taka mtoto wake afuate. Hizo ndio vitu Sky hataki. Anataka mahali anaishi ako free, akitaka kuweka hii anaweka, akitaka kufanya hivi anafanya. Vitu zenye babake mlisikia akikemea pale, akisema hivi, hizi ndio vitu naona mtoto wangu ameharibika. Kwa Tash hataki kumuongelesha kwa ukali, amchukie. Huyu ni mtu anatakia watoto wa mtu vizuri kweli? Mtu mwenye atawacha watoto wake damu yake mahali ikihangaika, akuja kukalisha damu ya mtu mwingine.
Huyu ni mtu mwenye atatakia watoto wenye si damu yake mazuri? Mniambieni tu kwa comment section. Kuna wale tu watu bado wako kwa Tash, eh? Unasikia mtu akisema Tash forever. Sawa, Tash forever. But wacha tuite mwiko mwiko. Hmm? Wacha tuite mwiko mwiko. Let's call a spade a spade. Hapa hakuna mambo ya kusugarcoat. Kwa tuna sugarcoat nini sasa? Hmm? Huyu mwanaume niliwaambia ako na agenda, ako na mission yenye amekuja ku make sure ameikamilisha, na kama hiyo mission hajakamilisha, msidhani atatoka kwa hii familia, kwa sababu kama mtu alipia watoto school fees, anunue shopping, afanye nini, yeye anangoja mtoto anaendea shopping kwa babake, anamngoja kwa gate, anapokea ile shopping, anaingia nao kwa nyumba. What does that mean? Eh? It means hao watoto akishawachilia ile kitu anataka kuachieve through wao ataipata, and that's why bado ana stick na wao, that's why anajaribu kuwa brainwash, that's why anajaribu like because mimi sioni hapo love ile mnaita love pale iko wapi? What kind of love yenye Tasha ako nayo kwa wale watoto? Na mimi niliwaambia kwa my previous video, it's either you take it or leave it. Watu wangu, huyu Tash si upendo ako nao na watoto, na si ati anawapenda, hawapendi. Angekuwa anawapenda watoto wangekaa hizo wiki 3 nyumbani bila school fees. Because Kanyari alikosa kulipa school fees akijua, akitaka kuona huyu jamaa atafanya nini. Now that amekwamilia watoto wangu atafanya nini? Wacha kidogo nisilipe school fees. Hata yeye alijionea 3 good weeks watoto wakiwa kwa nyumba. Alafu sasa ndio mnakuja kuniambia, "Oh, nice father." Hey, hey. Hmm? Oh, ni jangili, Tashi ni jangili. Hmm? Mtu mwenye hata hana account hata moja ya social media. Yeye anatumianga tu sodo sodo sodo. Tunataka kuniambia is a straight man. Eh? Mi hata na feel like hao watoto wako mahali pabaya sana. Hmm? Kanyari ameng'ang'ana ameenda kotini. Kama ni kotini hiyo mnasema hey, he should go to court aende report, anaenda huko anapata jamaa ashafika, na ni kama kuna mtu ako huko juu mwenye bado anamteteanga kwa hata Kanyari akipeleka hizi kesi zake aziendangi mahali. Alishaenda, ameenda for three, like three times, amechoka, ame give up. Sasa mahali imefika ni maombi na tutume macho, but now kwa hiyo process ya kutuma macho ndio tutapata like watoto wameharibika, oh my God, hao watoto wa Betty Bayo mimi nahurumia Ozaki. Ile wakati Betty alikuwa alive, Betty alikuwa na upendo mingi kwa watoto sana. Betty alikuwa analea watoto wake kwa ile njia inafaa, but oh, ni kwa nini Mungu likubali? But anyway, inasemanga ile kitu inafanyika inafanyikanga na sababu. Kuna sababu ilifanya achukue Betty au watoto waachwe hapo, but atakuja kuireveal tu baadaye, yenye hata hatujui ni gani. Hmm? Because bado hao watoto ni wadogo, eh? Watoto wameshaanza kukuwa na ile mentality ya huyo helper anaweza tuwekea hata sumu, eh? Mtoto wa 13, miaka yenye sisi hata tungepewa kitu na tuambiwe hii ni sumu, ungejua hata mtu anakuambia nini sasa, ungechukua tu na ukule. But mtoto wako 13, lakini zile vitu anasema hata wewe unamshangaa. 13, hata wacha nisishinde nikiuliza 13. Sitaki kuingia kwa ile group inaulizanga kama huyu mtoto ako 13 ama ako 20. Hmm? Kwa zile vitu anafanya. Hmm? So mimi kitu iko na mimi ni kitu mimi naweza sema Kanyari anahitaji watoto wake back. Kanyari anahitaji kama mzazi akae na watoto wake, wacha waharibike wakiwa na baba yao, wacha waharibikange tukijuanga huyu ni baba yao mzazi, kuliko kuishi na mtu wenye si baba yao, yet baba yao wako alive na watoto wa baadaye wakuje tu wasikie sijui wanakaaje, sijui sikia ako na ball. Hmm? Unaona, eh? Kanyari amekata hiyo maneno amesema, Kanyari amejam. Guys, let me know what you think. Wewe unaonaje hii story? Unaona ama wewe bado umekwama kwa Tash forever? Hebu nijue. Are you team Tash? Are you team Kanyari? For me, team Kanyari forever. Watoto warudi kwa baba yao, their blood. Wacha wakae na wao, but pia ni ngumu kwa watoto wenyewe, kuna vile wamefanyiwa pia, mwelewe hiyo.
It's hard. Kwa hata wao wangekuwa na haja na Kanyari wangerudi, but now brainwash ishafanya kazi. So let me know what you think. Like, comment and share. Tupatane kwa the next video.